Asubuhi njema ambayo imepata kibali machoni pa Bwana. Siku ya leo tumesogea mahali hapa kuwaletea habari njema za ufalme wa Mungu kama Bwana anavyotujalia. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Pastor EK REV Pastor Emmanuel Kitomali. Nipo kanisa la City Center liko pale Msongola Santiago ndogo, kishuka eneo la kanisani, unavuka upande wa pili, kuna barabara inanyooka moja kwa moja. Tuko jirani na Santiago ndogo pale. Ukifika mahali pale tuulizia kwa mchungaji Kitomali, utakuwa umefika. Tumekuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Vile vile leo tuko na mwinjilisti na mtumishi wa Mungu Matias Alex Matias, mwinjilisti anayetokea kanisa la TAG Machimbo hapo kwa mchungaji Nashoni, na tumekuletea habari hizi njema za ufalme wa Mungu. Vile vile tunachukua matangazo yetu haya moja kwa moja tunayatuma vile vile kupitia mitandao ya kijamii. Kuna wengine wanapokea habari hizi njema, wanapotutazama wanabarikiwa. Tunatuma Facebook, tunatuma TikTok, tunatuma YouTube, tunatuma Instagram. Kwa majina yanakuja, unayeandika Instagram, YouTube, Facebook, ukiandika tu REV Pastor EK, Pastor Emmanuel Kitomali, tunapatikana mahali pale, tunahubiri habari hizi njema. Nikukaribishe kwenye ratiba za ibada zetu pale TAG kwa mchungaji Nishoni hapa Mbande, wale ambao wanapatikana Mbande, ratiba zetu za ibada kila Jumatano tuko mahali pale, siku ya Ijumaa na Jumapili. Lakini pale Msongola ambako Bwana amenipa neema ya kuchunga, tuko mahali pale, ratiba zetu kila siku ya Ijumaa tuna mkesha wa maombi kuanzia majira ya jioni saa 4 usiku mpaka alfajiri. Lakini vile vile Jumamosi tuna maombi na maombezi kuanzia saa 2 mpaka saa 7 ya mchana. Vile vile Jumapili tunakuwa na ibada nzuri ya kusifu na kuabudu kuanzia majira ya saa 3 mpaka saa 7 mchana, na kila siku saa 11 alfajiri mpaka saa 12 kama saa hizi tunakuwa na maombi, na jioni saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku tunakuwa na maombi. Zaidi sana unayenisikiliza, unaweza ukachukua namba zetu za simu. Namba zetu za simu ambazo tunapatikana ni 0754 31 50 20. Basi kwa kusema hayo, nataka nihitimishe, naomba nikaombe, halafu baada ya hapo nitamkaribisha mwinjilisti na mtumishi wa Mungu Matias Alex ambaye ataenda kutuletea maneno ya Mungu ya uzima kwa siku hii ya asubuhi. Wewe ambaye unasafiri, wewe ambaye ni bodaboda, wewe ambaye ni mwanafunzi, wewe ambaye ni dereva, wewe ambaye umekaa sehemu fulani umepata neema, na kusihi sana utusikilize kwa makini. Tumekuletea habari njema za ufalme wa Mungu kwenye eneo hili la Mbande. Naomba sasa utulivu ninapoenda kuomba, Bwana akaweze kutangulia, ukasikia hata neno moja, ili siku yako iwe njema na Bwana awe pamoja na wewe kwenye majukumu yako. Baba, nashukuru kwa ajili ya asubuhi njema. Tazama, naomba sasa ninapoenda kumwalika mtumishi wako uliyempaka mafuta apate kuleta habari njema. Ninakaribisha uwepo wako kwenye viwanja hivi. Ninaomba neema yako na watu wakapate neema ya kuweza kusikia maneno yako ya baraka, wakapate kuokolewa kwa neno lako hili, wakapate kuishi, wakapate kuona mafanikio kwenye kazi zao wanapotoka na kuingia, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Basi mwinjilisti, naomba ukaribie uje uendelee na kipindi. Karibu.